Wetu na wasikilizaji, hasa hasa watazamaji, kwamba tuliwaambia somo letu tutakuwa tunaliendeleza kuweka vipande vipande. Amen.
Amen.
Tulikuwa tumeweka somo ile la kusamehe lile. Kwa hiyo tunataka tuweke tena kipande, tuangalie tu kwa kifupi madhara ya chuki ya kutokusamehe.
Amen.
Sawa?
Amen.
Madhara ya chuki inayotokana na kutokusamehe.
Kusamehe.
Tutasoma kwenye Petro, no, Yohana wa kwanza sura ya pili mstari wa tutasoma wa 9. Anasema yeye asemaye kwamba yumo nuruni naye amchukia ndugu yake yumo giza hata sasa. Tumeelewana?
Amen.
Mstari wa 10, yeye ampendaye ndugu yake akaa katika nuru, wala ndani yake hamna kikwazo. Mstari wa 11, bali yeye amchukia ndugu yake yu katika giza, tena anakwenda katika giza, wala hajui aendako, kwa sababu giza limempofusha macho yake. Sawa, giza linakuwa limempofusha macho huyo mtu.
Amen.
Kwa hiyo kumbe madhara ya chuki inayotokana na kutokusamehe, kwamba mtu anajikuta anasema yuko kwenye wokovu, kumbe bado yuko kwenye giza. Kwa hiyo kama kuna mtu ambaye tunaongea na mtu sasa hivi,
Amen. Amen.
sawa, kwa sababu kuna watu wanafuatilia masomo yetu kipindi hiki. Kwa hiyo inamaanisha kama kuna mtu ambaye anasema ameokoka na bado anaishi katika hali hii, ninamsihi tu Mungu amsaidie aweze kubadilika, aweze kuacha, kwa sababu chuki ina madhara. Unapokuwa hujasamehe ndio inakuwa hivyo, kwa sababu unafikiri kwamba chuki nani, kutokusamehe hakuji hivi hivi. Huwa kuna vitu vingi, kuna matukio mengi ambayo tunatendewa na ndugu. Anaweza kukutendea mama yako kosa, baba yako, mchungaji, mwinjilisti, nabii, mtume, anataka kufanyia kitu cha kukukosea, lakini hiyo haimaanishi kwamba tusisameane. Ukisoma kwenye Luka 17 anasema ndugu yako akikukosa enenda muonye, akitubu msamehe. Tena anasema hata akirudi mara saba kwa siku hiyo kwa kosa, Bwana mimi nimekosea, nakwambia mtakiwa msamehe. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kwa hiyo kuna madhara ya chuki ambayo inatokana na kutokusamehe.
Kusamehe.
Madhara yake mojawapo nimekuambia ni kukaa katika giza. Mtu atakuwa anajiona kwamba yuko kwenye nuru ameokoka, lakini kumbe anakaa katika giza. Kwa hiyo Mungu atusaidie wana wa Mungu tuweze kukubaliana na hali ya kuacha nini?
Dhambi.
Kuacha chuki na kuacha dhambi ya kuchukiana. Ukisoma sura ya 3 mstari wa 15 anasema mtu yeyote anayemchukia ndugu yake ni muuaji, nanyi mnajua kila muuaji hana uzima wa milele ukikaa nini? Ukikaa ndani yake. Nazungumza vizuri hapa. Umeelewana?
Amen.
Kila mchukia ndugu yake ni muuaji, nanyi mnajua ya kuwa kila muuaji hana uzima wa milele ukikaa ndani yake. Umeelewana?
Amen.
Kwa hiyo kuchukiana ni kitu kibaya sana, ni dhambi, ni chuki. Na ukikaa kwenye chuki unakaa yani kiufupi unakaa katikati ya ibilisi. Sasa ibilisi yeye kazi yake ni kukaa kwenye giza, na ndio maana unaona matendo mengi yanatendwa wapi? Yanatendwa gizani. Yesu apewe sifa.
Amen.
Kusoma Kumbukumbu la Torati 7:15 anasema Mungu, ukiwa ni mtu wa chuki, sasa madhara yake, ukiwa ni mtu wa chuki utawabebea wengine magonjwa yao. Sasa Mungu anasema kwamba atayachukua magonjwa ya wote watu wa Misri. Watu wa Misri ni wale wasiomjua Mungu, sawa?
Amen.
Ndio wanahesabika watu wa Misri. Sasa atayachukua magonjwa kama ni ukimwi, kama ni nini, kama ni nini, chochote, pressure ataweka kwako, kwa sababu umefanyaje? Umetoka kwenye mpango wa Mungu, umeingia kwenye mpango wa Ibilisi. Kwa Mungu anasema atakutia fimbo, atayachukua magonjwa yale ya wale watu unaowachukia, atayachukua na atayaweka kwako. Sasa ndio maana utajikuta mtu mwingine anasema li ugonjwa hili limetokea wapi? Mbona mimi nilikuwa sina ugonjwa la hivi? Nashangaa mara panda uso, mara sijui nini, yani magonjwa ya ajabu ajabu. Kumbe sababu ni chuki inayotokana na kutokusamehe.
Kusamehe.
Kwa hiyo ni vizuri hata wewe unaniangalia sasa hivi hapa, unatakiwa ujiangalie na wewe mwenyewe. Kama kuna mahali una chuki na mtu, ni vizuri ukaacha naye, ukasamehe. Umeelewana?
Amen.
Kuna madhara makubwa sana, na nakwambia hivi, mtu mwenye chuki ni lazima anataka alipe kisasi. Ukisoma Mithali 17:13 anasema arudishaye mabaya badala ya mema, mabaya hatafanyaje? Hayataondoka nyumbani kwake. Tumeelewana?
Amen.
Mimi nimeona kutokana na huduma tunazofanya, nimeona kwa hizi semina ambazo unaenda sehemu mbalimbali kufanya semina, watu wanafunguliwa sana, watu wanafunguka, wengine wanapata kazi, wengine nini, kila mmoja anafunguka kwa namna yake, kwa sababu chuki ni kifungo, inaweka ukuta, inakutengenezea chuki. Ukiwa na chuki inakutengenezea ukuta, unanielewa?
Amen.
Inakutengenezea ukuta kabisa mbele yako. Ukiomba maombi hautajibiwa chochote kwa sababu ya chuki. Sawa?
Amen.
Wewe ukiwa unakaa katika giza hauna tofauti na mchawi. Umeelewana?
Amen.
Maana yake wachawi kazi zao ni za Za kwenye giza. Kwa hiyo tutaendelea kuweka kipande kingine, nataka tu kuweka kipande hiki kidogo, na Mungu atusaidie. Wewe ambao umenisikiliza, ni vizuri uachane na habari ya chuki, ina madhara mabaya mabaya. Barikiwe na Mungu na Mungu akuongoze.